NiujanjaAuNiushamba? Leo tuko na Floyd Mayweather, bondia mwenye umri wa miaka 45, maarufu duniani, anayesifika kwa utajiri, lakini pia anayeshikilia rekodi yake ya kutopigwa pambano hata moja toka aanze ndondi za kulipwa. Ameibuka na kueleza kuwa kila wakati watu wanamuuliza utaoa lini au kwa nini hujaoa. Mayweather yeye amekuja na jibu lake na kusema kwamba yeye hajaoa kutokana na wingi wa watu wanaofunga ndoa kisha wanaachana baada ya muda mchache wa ndoa yao. Amesema hamwamini mtu yoyote zaidi ya yeye mwenyewe, anajiamini yeye mwenyewe na hana tatizo na waliooa. Yaani waliooa yeye hana tatizo nao. Sasa huu ni ujanja au ni ushamba kutokuoa kwa sababu ya watu wanaachana, yani kutokufanya jambo, kujaribu kufanya jambo au kutokuamua kufanya jambo kwa sababu unaona watu wengi wanaolifanya wanafeli. Bondia huyu mstaafu anayejulikana kwa kuishi maisha fulani yenye hadhi, anaishi maisha ya daraja la kwanza, naweza kusema hivi, uchumi wa juu sana. Mayweather amebarikiwa kuwa na watoto wanne aliozaa na wanawake tofauti tofauti, huku mwingine watano, yani jumla na watoto watano, lakini huyu watano akiwa amemuasili, yani amemuadapt. Wana mtazamo gani katika hili? Pia anaitwa Babu Mayweather kwani sasa ana mjukuu. Je, ni ujanja au ni ushamba kutokufanya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakifeli au kuoa kwa sababu ya ndoa nyingi za watu wako wa karibu zimekuwa zikivunjika? Yaani huwezi kuoa kwa sababu bana mshikaji ameoa, basi juzi tu ameshaoana na wameachana, basi mimi siwezi kuoa, acha nitafute watoto alafu maisha yaendelee kwenda. Bana, tuachie komenti yako kuhusiana na hili, ni ujanja au ni ushamba kufanya kama alichokifanya Floyd Mayweather? Anaitwa kaka mkubwa Said Mbegu na hii hapa ni Motown TV Entertainment. Ujanja au ushamba?